Moto yako unakuwa mbishi, lakini mimi sakata lote nimeifuatilia. Kibu kumbe katakiwa na timu ya Waarabu. Wamemtaka Waarabu, wamemtaka Waarabu na mshahara ni zaidi ya milioni 75. Walikuwa wanataka wampe.
Hatuwezi kumwachia Kibu.
Wewe vipi wewe?
Unajua Simba yenyewe sasa hivi timu kubwa.
Kagoma kusaini mkataba, kagoma kusaini mkataba mpya. Kibu kagoma kusaini mkataba mpya. Alafu huko wamemtaka mara hizi. Waarabu wamekuja mara mbili wamemtaka.
Unajua Kibu mchezaji mkubwa sana. Sema tu kuna maelekezo fulani akipata kidogo tu. Mwamba kweli kweli.
Ehe, ndo Bugatti alichoposti hicho. Unajua Bugatti alichosema, akasema kitu kimoja kwamba yule jamaa Kibudenga mwenyewe anamuita Kibudenga.
Eh.
Yule dogo alikuwa anaonekana dunduka. Yaani hana anachokicheza, hana anachokijua. Lakini kwa sababu gani? Hajakutana na watu ambao wanaweza kumtachi mtu.
Hajakutana na mwalimu mkali kabisa kusema kwamba nini.
Lakini kama unakumbuka Kibu ndo akamfukuzisha yao yao.
Sure.
Kocha yenu yule Nyamitege yule.
Kweli kweli.
Yule ndo kafukuzishwa kazi na nini na Kibu.
Sema sasa tuwe makini. Kwanza achana na masuala ya mpira. Kuna vitu serious. Kuna kimbunga Hidaya iko. Kipo Mtwara tu hapa ndo kinakuja, sio kinafanyaje? Hidaya kikali kweli kweli.
Aya.
Haya, cheka kama mazuri.
Mimi nachotaka kitu, mimi jua sicheki kwa sababu ya kimbunga. Unajua mimi kuna muda nakaa nafikiria hawa watu wa hali ya hewa wakoje.
Ah, hamna, yani unajua wale wanachokizungumza sio kwamba nani.
Hakuna kimbunga kinaitwa Hidaya toka hapa. Hakuna kimbunga kinachoitwa Hidaya. Hakuna.
Ah, yani kile Hidaya.
Hakuna kimbunga kinachoitwa Hidaya.
Sikia. Ile Hidaya.
Kwa ngoja, hicho kimbunga Hidaya kilikuwa kinatokea wapi? Kinaelekea wapi? Kwa sababu Hidaya kama sio Mzalamu, Mdengereko.
Alafu kimbunga kitakuwa kimegundulika na wabongo kwa sababu gani?
Si ndio hapo?
Mzungu hawezi kugundua kimbunga kinaitwa Hidaya.
Eti kimbunga kinaitwa Hidaya, wewe uchangai. Wale wamefikiria Hidaya boli, wakamwangalia yale macho yake, wakamwangalia ule mdomo wake, wakaona Hidaya boli, tukutafuta nini? Tukutafuta sababu kimbunga Hidaya.
Mweusi na ule weusi wake kwa nini bora ya kimbunga.
Awe kimbunga. Aya bwana, watu wanani bwana waongo bwana, hali ya hewa waongo.
Ila issue ya utabiri au sio uongo, ila issue ya utabiri. Issue ya utabiri iko hivi. Sio lazima utabiri kitu kitokee kwa asilimia zote.
Kwa nini unaongopea jina?
Ah, jina hili kwa sababu unajua lazima tuna majina yetu, kwa sababu hata wazungu wametuletea majina mengi sana. Mara hiki mara kile, kila kitu wameweka wazungu. Sasa mwisho wa siku na sisi bora tugundue vya kwetu.
Wewe hakuna kitu kama hicho.
Ndio tumekuwa
Mimi nakwambiaje, kuna siku hapa kitakuja kimbunga sikuzani. Kimbunga hayawi, unakijua kimbunga hayawi, kimbunga maembwe.
akili
Yaani vitakuja vimbunga vina majina ya Kiluguru.
bora tugundue vimbunga vya majina yetu, kwa sababu kila kitu tunagundua wenzetu tu, wenzetu wenzetu.
Ya kweli. Kwa sababu jui
Bora na sisi tugundue hata vimbunga.
sisi hata vitu vyetu je tunaikataa. Unajua wahenga na vitu.
Umeona sasa? Ila tungewazingatia wale ndio tungejua vitu kama hivi.
Tunachukua vitu vya watu. Ila vyote hivi bwana vitu vya imani mimi sitaki.
Sasa tunakuja tunakataa, tunaanza oh mara sijui nani, mara sijui nani.
Vitu vya imani hivi vinakufanya mtu unakuja kukufuru wewe kimbunga kinaitwa Hidaya bwana wewe.
Ah, inawezekana ile neno lina urefu wake. Yaani Hidaya unaweza kukuta watu wanakwambia, unaweza ukatajiwa kitu tu kwa ufupi.
Musa kwanza naomba kisu chako.
Da, aisee, afu nimekiacha, ngoja nikakichukue basi.
Naomba kisu chako.
Ngoja nikuchukulie.
Ndio kisu chako.
Nimekiacha pale nje hapo, sijui akaokota watu bure.
Yaani yule rafiki yangu ndio hivyo. Mtu asipokuzingatia wewe, wewe unakuwa jau tu. Mtu unakuwaje rafiki yangu? Wewe mtu kisu hata hujui ulikokiweka, sasa maana yake ndio nini sasa? Hapa vitu vinakuwa vya ovyo. Ah, oya mzee baba, mzee baba.
Ah, oh, nakwaje?
Sawa sawa.
Ah.
Kumekucha.
Kumekucha ndugu yangu.
Kasema huyu jamaa mpaka saa hizi inakuwaje?
Alikuwa ndani tu mwanangu na chati chati hapo, si unajua? Mambo ya internet na nini?
Ya.
Poa. Hivi kidali kipo hiki? Hiki kijamaa kidali cha ovyo hiki.
Kidali cha ovyo ndo nani?
Minyama uzembe huyu.
Mwenye uzembe ndo nani?
Si Anko Musa bwana, na wewe umjui?
Kwani mwanangu wewe na Anko Musa mna shida gani? Alafu yeye mbona kuongelea vibaya babu, wewe unamhitaji mtu mwenzio majina ya ajabu.
Amishi. Wewe yule umjui bwana, aniongelee vibaya vipi? Yaani Anko Musa ni mbea. Unanielewa? Yaani hakutakiwa kuitwa Anko Musa. Ilibidi aitwe Anti Musa.
Yule.
Unanielewa? Eh. Afu wewe nanga wewe.
Anko hana tabia hizo, heshimu ndevu zile, heshimu ndevu.
Yaani usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ndio kama wewe yule unavyomuona hivi, sio sana ninavyomuona mimi, au sio sana tunavyomuona watu wengine. Unanielewa? Musa katika vijana ambao ni wambea watakatifu. Unanielewa? Yule pale. Yaani hata ile jimu anaenda ile jimu ananyanyua mwenyewe, unaona ana kidali kile, si kile kidali sio kama eti kidali cha kawaida. Unaona? Yaani kile kidali, yaani mimi sijajua.
Yule inawezekana akawa na support kwa sababu mambo anayoyafanya hayafanani na sisi tulivyo. Kwanza anapenda kukaa na wanawake.
Anko.
Anko huyu huyu.
Bwana, hizo story mimi hiyo ziache. Hizo story mimi sizitaki.
Ah, mimi siwezi nikaziacha bwana nanga.
Serious nakwambia, unakuja kufanya watu mnagombana hivi hivi, hizo story ziache. Alafu mtoto wa kiume, unajua wanaume wanaga tabia kama hizi.
Zipi?
Mtu amekosea, unamchana mwenyewe. Sasa wewe ukikaa ukimuongelea mtu mwenyewe hayupo, inakuwa kama tunamjadili.
Hamna bwana. Sasa wewe kama mtu kashachambwa na matarumbeta au vipi?
Anko.
Kashaimbiwa nyimbo. Yule ndio.
Awe muongo.
Sasa anko anaweza akasimama man to man hivi na mwanamke wakasutana siku nzima.
Awe anko.
Sasa mimi namuongelesha
Kwanza katika wana ambao hawapendi kupiga kelele na mtu, Anko Musa.
au vipi?
Anko Musa hapendi kupiga kelele na mtu. Sema wewe sijajua una changamoto naye gani? Kwa sababu hata
Changamoto iliyokuwepo, Musa ana ushoga na mwanamke wangu mimi. Sijui unanielewa vizuri. Yaani mwanamke wangu mimi unavyomuona, shoga yake ana ushoga na Musa. Yaani wakikaa hivyo wanakaa wanaongea ongea tu mambo yao ya kike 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 kike. Ndio yule mimi alichoniambia kwamba Anko Musa mimi ninavyomsikia.
Kwa hiyo wewe umemsikiza mwanamke wako au ushamuona Anko Musa anasutana na watu, Anko Musa anaongea maneno ya umbea ya watu?
Babu, haya mambo yapo. Hivyo kuna muda ukikaa ukimwangalia hivi vizuri anko wewe unamuelewa. Wewe unamuelewa kabisa yule unamuona yupo timamu.
Anko Musa.
Kwanza mtu huwezi ukawa na kidali kama kile afu una mwanamke maalum.
Wewe Anko Musa unaweza kumwambia hivyo maneno hayo Anko Musa mwenyewe akiwepo?
Kwa nini nisimwambie bwana, unafikiri mimi namuogopa? Yaani yule pale yule mimi nampiachaje?
Wewe anko kweli unamwambia mwenyewe maneno hayo akiwepo mwenyewe?
Na mchana ndio.
Sio unaongea kwa sababu hayupo.
Ndio maana nikakuuliza yupo hapa? Ulivyosema hayupo nikasema sawa. Ila mimi sio kama naogopa kumwambia mtu kweli, namwambia.
Vipi nana?
Chane. Chane.
Ah, vipi yangu?
Kama kawa.
Shwari. Dua mwanangu.
Chane, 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 chane.
Chana nini?
Chane uko na mchana. Mchane mwanangu huyo hapa, mchane.
Shwari yangu.
Kama kawa.
Ah, karibu bwana ndugu yangu. Mimi nimemkuta hapa nanga yupo kinyonge nikasema vipi tena? Yaani ujue bora tuwepo wote, unajua?
Jay, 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 sisi wanaume.
Yaani bora tuwe wote wanaume tukae tupige story.
Sisi hapa, sisi wanaume. Mwanaume mwenzio anapokosea vibaya kumsema pembeni. Hiyo michezo ya kike.
Lazima umwambie. Lazima umwambie.
Mchane Anko Musa anapokosea kama ilivyokuwa na mchana mimi hapa.
Ah, mimi nina bana wewe hapo. Anko yeye mwenyewe anajua jinsi tunavyoishi.
Wewe ndio umetoka kusema sasa hivi hapa.
Nani katoka kuongea chochote eti anko wewe mimi na wewe tuna baa lolote? Hatuna baa lolote.
Wewe ndio umetoka kusema sasa hivi hapa kwamba eti anko sio Anko Musa ni Anti Musa, si ndio umetoka kusema sasa hivi?
Hamna. Ah.
Alafu sio kwamba sijamsikia.
Ah, kumbe umemsikia?
Nimemsikia.
Afadhali. Hayo yote kasikia.
Nimemsikia.
Mchane. Mchane.
Sikia yote, mimi na ushoga na mke wako. Umesikia? Mimi nasutana, nimesikia. Mimi na tabia.
Ndio hiyo mimi mwenyewe kanichanganya, kaniambia wewe una uwezo kubatwa na mwanamke hivi na hivi.
Nimemsikia vizuri, mimi na tabia za kike, nimemsikia.
Yaani kuna muda sio kama eti labda tupo serious vile.
Tupo na nani?
Kwa sababu umeona mimi na Nanga ni watu wa kutaniana taniana.
Wewe tupo na nani? Wewe tupo na nani?
Yaani mimi na wewe sisi.
Usinkonyeze, usinkonyeze, hatujakuwa kwenye utani wala nini?
Alafu nakwambia kitu.
Hatujakuwa kwenye utani, usinikonyeze je, hatujakuwa kwenye utani, wewe ulikuwa uko serious.
Umesikia nanga? Sasa unapofikiria kati ya mimi na yeye ana tabia za ushoga sasa. Kwa sababu yeye anaongea kitu, mimi si.
Yaani mimi sio kama nilikuwa serious. Mimi na Nanga hapa tu.
Wewe usinikonyeze bwana, wewe uko serious, wewe uko serious. Na wewe ndio ulikuwa unasema kwamba mgombanishi ni anko, hata huko ndani watu hawaelewani anko, anko anachungulia madirishani, anko sijui ana tabia yake. Wewe zote unaongea wewe. Wewe bado kidogo tusema anko mchawi bwana. Wewe yote umezungumza wewe. Na mimi nimekwambia mtu anapozingua au mtu anapokosea mchane.
Sasa ndugu yangu, na mimi nataka unichane hapa nisikie kabisa.
Mchane huyo.
Pale nilikuwa mimi nilikuwa nakusikia.
Mimi mwenyewe nataka niwe shahidi hapo mchane. Mchane yote ulikuwa unasema. Na wewe umesema umuogopi.
Mimi nilikuwa nakusikia.
Wewe sasa umwandafi.
Haya. Yaani sio kama eti yangu eti kila kitu kinakuwa serious.
Mchane.
Kwani wewe mimi unijui? Sisi hapo wote tunajua.
Unajua na nani?
Na kama nilivyokuwa naongea na Nanga huyo hapa.
Wewe uko unaongea na mimi, wewe ulikuwa unachofanya usinibinye kwanza unanumiza paja. Wewe ulichokuwa unamchana Anko Musa ana tabia za kike, ana ushoga na demu wako, anapeleka maneno ya umbea kwa demu wako.
Nanga, mimi nilichokuambia huyo anko, wanawake wanamzoea huyu, yani wanawake wa.
Hapana, hujasema hivyo, ukasema ana ushoga na mwanamke wako.
Si eti jamani.
Yeye tunaongea naye.
Wewe mchane mwanangu, mchane.
Wewe nichane ile kila kitu kiwe sawa.
Mimi nataka nikusikia hapo mchane. Mchane.
Kwa sababu unajua tunavyoishi kinafiki. Kesho na kesho mimi nikikupiga, watu wataona kama
Sio kesho na kesho kutwa bwana apigwa leo.
Na tusifikie huko.
Huyu atakiwa apigwe leo.
Tusifikie huko, tusifikie huko.
Huyu atakiwa apigwe leo.
Wewe kwa nini Nanga unaongea maneno kama hayo?
Serious nakwambia. Mimi mwanangu, mimi katika kitu nisichokipenda unafiki.
Tusifikie huko.
Unafiki mimi sipendi.
Hata mimi sipendi unafiki.
Uwezo ukamzungumzia mwanaume mwenzio vibaya wakati hayo matendo hajayafanya. Haya, sasa hivi umemzungumzia Anko Musa kwa sababu hujamuona.
Ah, sasa kwani mimi eti jamani watu wakiwa wanakuongelea wewe, mimi nikanasemaje?
Kesho mimi sipo. Kesho mimi sipo. Mchane, mchane. Huyu si ndo anko ambao umemuita anti? Mchane. Mwambie mwanangu huyu anasapoti. Hata anapoenda jimu anaenda kusapoti. Mchane.
So mimi, yani mwanangu watu tu wanapoongea, yani mimi kama nafikisha tu ujumbe.
Anko asipokuchana goma mbili.
Basi sawa, mimi ngoja tu niingie ndani.
We mchane.
Mimi naona kama hapa kuna ibilisi, mimi bora tu niende ndani.
Ngoja nikwambie kitu. Sawa.
Anko, wewe huyo mchane.
Mimi leo hapa nataka unielekeze.
Anko umeniminya.
Sawa. Mimi leo nataka unielekeze.
Umeona huyo mchane.
Sawa, kwamba mimi tatizo langu ni nini na wewe tumekosana wapi mpaka unazungumzia vibaya. Yaani nataka unielekeze hapa kila kitu. Mimi nimekusikia.
Au umesikia anko? Ngoja nifunge mlango.
Wewe
Huyo mchane huyo.
Wewe nichane tu ila usinipige ndugu yangu.
mimi nataka tumalizane leo, kila mtu hapa atoke hapa na haki yake. Yaani natakiwa upate haki yako ya msingi na mimi nipate haki yangu ya msingi.
Yesu.
Kila kitu kiishi. Sasa kabisa maneno na wewe. Hapo Cape Town sema barabarani. Kwa sababu alivyonielekeza ni maeneo ya Cape Town pale barabarani, chumba kizuri kabisa, yani safi, yani chumba cha kuishi mtu na mwanamke wake.
Basi sawa, mimi ngoja nimweke jumba. Unasikia kimbia mwenyewe.
Sasa wewe naye uende kule uanze mambo yako mengi, mara hivi mara vile mara hivi mara vile, inakuwa magani. Wewe ukifika pale usilete story. Bana, nimekuja kufuata hela basi.
Sawa. Nikuache basi muwai. Au?
Na kingine tutakuja kuongea tu nani ukishapata hiyo hela tutakuja kuongea, sawa?
Na tena usichelewe kurudi, maana mimi simu yangu inasalia unipigie.
Mimi sichelewi kurudi kwa sababu hapa tayari mimi naenda kwa mawasiliano. Kwa hiyo hata yule nilivyomwambia nikamwambia sitaki anicheleweshe. Kwamba nikifika pale naangalia chumba nimekipenda kama kawaida tunalipia, nisipokipenda naambia nitafutie kingine. Kwa hiyo mwenyewe sina mambo mengi. Mimi sitaki maneno mengi. Mimi sitaki
Ananiambia, yani kama mtu kama
ubabaifu kabisa. No hapa. Gonga. Sitaki kabisa ubabaifu mwenzako kwa masuala ya pesa. Kwa masuala ya pesa sitaki mchezo nani.
Jamani.
Vipi kaka?
Kaka, kweli.
Kwema kabisa usiku.
Safi kaka.
Huyu mwanamke alikuja hapa. Sijaelewa. Sijaelewa mwanamke alipokuja hapa mjibu nini?
Hali hujaelewa nini?
Mshipa mkatika, huyu ndo mume wangu na huyu ndo alikuwa analipa hela za mchezo.
Umesikia mwanangu?
Jitokeze vizuri.
Mimi ndo nilikuwa nalipa hela ya mchezo wa kila kitu, au sio? Ila kwa sababu huyu ndo alikuwa anatuma kwenu, ndio maana nikamwambia naenda kachukua hiyo pesa kwa sababu kuna mambo yetu nataka tufanye.
Ndio.
Lakini nashangaa narudi mikono mitupu.
Sasa haya.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi hata ukijifungia ukiwa unaongea kwa ndani, wala usidhanie mlango wako tunashindwa kuvunja.
Yeye yani tunaingia nao zima zima kaa.
Yaani wewe usije ukasema kwamba labda ufunge mlango ndio ukasema kwamba ndio ukosefu, hapana. Mimi nakufanya chochote nikiamua, hata kama umefunga mlango.
Sasa
Yaani sitishiki na chochote, naweza nikakuacha hapa nikaondoka zangu afu baadaye ndugu zako.
Amina umeniletea vitisho.
amina na maana cha vitisho.
Umeniletea vitisho. Amina umeniletea vitisho.
Yaani
Na sio kufunga mlango tu, mlango unaweza tukaruka hata pale juu. Ukinipandisha mimi siingii kwa ndani mimi.
achana, sio vitisho. Yaani mimi hapa, umeona mimi hapa, ni neno pesa. Yaani ni kitu kingine kwenye maisha yangu. Yaani usije ukacheza na pesa yangu.
Kaka nikwambie kitu. Sawa. Sisi wanaume. Na wanaume sisi huwa tunasikilizana. Ndugu yangu. Anatasielewi. Mimi nilimpigia simu Amina. Nikamwambia njoo uchukue lako. Unaona eh? Nikamwambia njoo uchukue lako. Yeye akasema saizi usiku mimi siwezi kuja mpaka labda mume wangu arudi. Nikamwambia haya. Unaona bwana? Kwa nini nimemwambia haya? Yeye kumbe ilikuwa target yake kuja asubuhi. Sasa muda ule nilivyokuwa naongea, kwa sababu mimi simu yangu si mic mbovu mpaka nikiloud speaker, basi itakuwa kuna watu wamenisikia wakakata nyavu.
Nanga, acha uongo. Acha unafiki.
Ngoja nikwambie. Hiyo pesa iliyoibiwa ni ya kwako. Pesa ya mchezo haiwezi kuibiwa kwa sababu
Mimi nilikuwa sina hela nyingine zaidi ya ile ile tu.
sasa sisi hapa hatuna hiyo habari. Sisi tunataka hela yetu tukafanya mambo yetu, kwa sababu hata sisi kipindi tunatoa hiyo pesa watu wengine walikuwa wanatoka wote hawajaibiwa.
Naomba tuondoke.
Zamu yetu sisi ndio hela iibiwe.
Yaani hivi vitu vina
Yaani nanga leo utasema unaona huu kubelea huko.
Unaona huu? Chwa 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 chwa. Utasema hela yangu iko wapi?
Yaani sisi tunataka hela, sio watasema. Yaani hapa hatuondoki bila hela. Yaani hapa umesikia? Hatuondoki bila hela.
Ah, ndo maana semaje?
Yaani kama tunaondoka bila hela, basi tunaondoka na chochote chenye thamani ya pesa ambayo kinaweza kauzika hata muda huu.
Eh. Na tena na mikabata na menini na miredio na nini tukachukua redio.
Wewe mwambie, umesikia? Kaka. Mimi
Mimi sio kaka yako bwana. Mimi sio kaka yako, mimi nataka hela. Mimi ukaka sina kaka mimi. Kakaangu yuko mbali, huko Morogoro, mimi sina kaka mjini.
Baba, tunaomba na tuondoke, muda unaenda.
Naomba hela.
Amina, wewe ushaongea, umeenda kumleta mwanaume mwenzangu. Wanaume si kuna jinsi tunazungumza, wanaume kuna jinsi tunaelewana.
Wewe unazungumza na mimi? Mimi nazungumza na hela. Mimi nazungumza na pesa.
Afadhali ndugu yangu.
Vipi ndugu zangu?
Kama kawa.
Uchizi nini? Mimi nazungumza na pesa.
Ai.
Mimi nataka hela. Mimi nizungumze maneno matupu, maneno matupu yanavunja mfupa.
Kwema jamani.
Ah, kwema sio kwema, kwema yani.
Yaani
Hapa sio kwema. Hapa sio kwema.
umesikia nani? Ah, si. Wa nipo ovyo. Anajua hapa nilikuwa nakuja kukupitia hapa angalau tukaangalie chochote kitu. Unajua supu supu nini hivi?
tuangalie supu.
Tukaangalia hata supu. Kwani saa ngapi sasa hivi? Hayo unajua nimelala yani mpaka nimejisahau. Saa ngapi sasa hivi?
Sahihi.
Alafu pombe blaza, labda nikwambie kitu kimoja. Pombe mtu unapoamka na hangover haitakiwi makelele. Yaani makelele makelele ile sijui unakuwa na nini kwa sababu wewe hujui. Hivi nanga jana huyo alikuwa wapi? Au sio mwanao? Alikuwa wapi?
Ah, huyu ndo kaja sasa hivi.
Ah, ndo amekuja sasa hivi. Wewe jana tulikunywa pombe bwana.
Ajili nani?
Bwana jana tumekunywa mtungi. Si ndo nani ule kaangalia picha eti anaanza kunilaumu, oh, kwa nini hujaniita? Kevo, kwa nini hujaniita? Nikamwambia bwana nikuite wewe nini wakati hivi vitu vya dharura? Mimi mwenyewe tu nanga akaniambia bwana nimeokota hela hapa.
Ndio.
Hem tuenzetu hivi tukafanye jambo.
Mimi
Umeona bwana?
nimeokota hela. Jamani.
Jana tumekunywa pombe bwana. Yaani jana kama tungepata kampani fulani hivi ya watu kama tunaojuana, yaani ingekuwa heshima.
Wewe, je.
Sema uzuri tulikuwa sisi wenyewe.
Wewe.
Ila sikwambie mtu kichwa kama kina.
Wewe mimi nimeokota hela.
Wewe umeokota hela bwana jana.
Yaani umesikia? Umesikia? We huyu.
Huyu kaokota. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe huwezi ukajua. Wanakuambia anayeokota sio nani?
Sio mwalioiba.
Ehe, mwenye mali ndo mjinga.
Baba mjinga wewe.
Umeona bwana, lakini huyu bwana jana kaokota. Mimi kwenye maisha yangu sijai kuokota hata 10,000. Lakini hela alizookota huyu bwana, tumekunywa bia. Mbuzi wameanguka pale mezani.
Ndio.
Kwa kimeletwa kibango. Unajua mimi nimeenda baa, shai kwenda baa, lakini sijai kuona kile kibango kinakuja kwenye meza yetu.
Na kile kibango akinyanyukagi bila kuwa na pombe ya gharama.
Kiliandikwa jina la nani?
Sinanga. Tajiri nanga. Kunywa sana. Yaani mimi hapa ninavyoongea mwanangu hapa kichwa kama mimi kichwa
Mitumbo inaniuma jamani.
Nanga.
kinaniuma.
Kaka umesikia? Bwana sisi tunaomba hela yetu. Huyu bwana huyu tunamdai hela.
Mume wangu hela zetu kaenda kujana kufanyia bata. Alokatia dirisha wewe nani?
Sasa tunamdai hela. Huyu ni kijumbe. Anachezesha mchezo, mimi nilikuwa namchukua pesa namgea mke wangu, anakuja analeta kwenye mchezo. Namgea pesa mke wangu analeta kwenye mchezo. Sasa leo zamu yetu kupokea na sisi tuna mambo yetu.
Toka juzi anatuambia hela jana tuambia kakatwa dirisha, dirisha limekatwa, sio kakabwa, hela zimepotea.
Ushaona? Namwambia huyu nenda kachukue hela.
Kama leo zamu yenu sawa.
Sasa yeye
Itakiwa za mwetu yule jana asubuhi. Asubuhi akaniambia nje jioni jioni ndo sijamkuta.
sasa hizi tunakuja akasema hela kaibiwa.
Ina maana sisi ndo mpo nyinyi kwenye bata.
Zile hela bwana kaokota bwana. Si eti nanga.
Umeona kama kaokota sawa.
Mimi kanaambia kaokota yeye.
Sisi hatuna habari na kuokota hela hapa.
Kaokota. Huyo hana tabia ya wizi.
Sisi tunataka pesa yetu.
Umesikia kaka?
Sio kwamba katuibia. Huyu alikuwa kijumbe anachezesha mchezo.
Umesikia kaka? Unajua hili lilitokea mimi, kuna siku nitakutokea na wewe.
Lipi?
La kuibiwa.
Uchizi nini wewe nimekuibia? Yaani jana hujalala ndani. Umeenda kunywa pombe na mwenzio ndo kama huyu kibango nini?
Nanga.
Wewe unasemaje umeibiwa?
Nanga. Naomba hela zetu tuondoke.
Mimi naona nisivuruge mipango kwa sababu mimi yangu ilikuwa supu tu.
Je, tunafanyaje?
Sasa hapo wewe ungemalizana nao. Alafu kama tutakutana pale juu, unajua kichwa kinauma.
Ah, yaani umesikia mimi hapa sina kitu. Ndio maana nakwambia tunafanyaje?
Wewe hapo angalia namna yote. Wewe si kijumbe. Angalia namna yote.
Umesikia kaka?
Yaani umesikia mwanangu, mimi siwezi kukusikiza. Mimi nataka pesa basi.
Ndio maana nakwambiaje?
Kweli nakwambia kweli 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 kabisa. Yaani msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Umesikia kaka? Sikia kaka.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu na mimi hapa siwezi, umesikia?
Ngoja mimi hapa
Mimi siwezi kuzungumza unafiki. Msema ukweli mpenzi wa Mungu. Mimi hakuna nilichokifuata kwako zaidi ya pesa.
Ndio maana nasemaje?
Na kama pesa haipo basi mimi nitadili na wewe. Nitajua tunamalizana vipi.
Nisikilize basi.
Nitajua wewe hamna, wewe nisikize twende.
Nisikilize ngoja. Ndio maana nakwambia kaka, nisikize. Mimi hapa unaponitoa.
Huyu kwa mwenyekiti, moja kwa moja kwa mwenyekiti.
Hamna serikali yenye mimi kichwani kwangu na serikali. Huyu namalizana naye taratibu taratibu.
Basi da mwanaume akiongea hivyo nyewe nakuwaga ngumu hiyo.
Mimi namalizana naye taratibu, nisikize mimi nisikize.
Nisikilize. Haya mwanaume uamuzi huu mgumu kwa mwanaume huo.
Haki ya Mungu mimi sikufanyi kitu kibaya. Mimi sikufanyi kitu kibaya chochote. Mimi mwenyewe na hofu ya Mungu nakwambia hivi.
Au umesikia? Umesikia? Basi njoo uangalie hicho kitu ulichosema chochote cha samani.
Sawa, tunaweza kuchukua hata friji.
Njoo uangalie. Kwani ulikuwa unataka kunipeleka wapi?
Mimi nilikuwa nataka niende nawe mtaani.
Kwako.
Wewe.
Njoo uangalie chochote chenye thamani.